Wa Mungu na asili ya mwanadamu. Mungu ni nani na ana sifa gani? Je, kuna Mungu zaidi ya mmoja? Mungu akamwambia Musa, "Mimi niko ambaye niko." Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Kutoka 13 fungu la 4. Sikiliza e Israel, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4. Mungu ni asiye na mwisho. Sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina. Yupo kila mahali. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko; ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Hata nikisema, hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Zaburi 139 fungu la 7 hadi 12. Anajua kila kitu. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Mathayo 11 fungu la 21. Ana nguvu zote na mamlaka yote. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikasema, Haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Ufunuo 19 fungu la 16. Mungu ni mtawala, maana ufalme una Bwana, naye ndiye awatawalaye mataifa. Zaburi 22 fungu la 28.